Hebu inamisha kichwa chako nimshukuru Mungu. Baba Mungu, asante kwa ajili ya asubuhi njema. Asante Mungu kunipa fursa ya kusimama mbele ya watoto wako kulisema neno lako. Naomba Jehova, uwepo wako na utukufu wako ukafunike. Baba, usimwache hata mmoja, bali sema na kila mmoja. Nami Mungu niko tayari kusema uliokusudia kwa watoto wako. Baba, ninaikubali sauti yako uitumie wewe. Nakubali Bwana, sema na watoto wako katika jina la Yesu. Maana Mungu unatupenda, ndio maana uachi kutufundisha kila itwapo leo. Na Baba, ninaomba kila mmoja usimpungukie yeyote katika jina la Yesu. Ninambariki kila mmoja Baba kwa neema yako. Ninambariki kwa mafuta yako katika jina la Yesu. Masikio yawe wazi kusikia na moyo uwe tayari kupokea katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba nishukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii nitakuwa na maneno ambayo nitaamudu kuongea kwa muda mfupi ili tuende na wakati. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Yeah, japo mara nyingi changamoto inakuwa na kwenye danger zone, yani inakuwa tayari niko kwenye danger zone ya muda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata ukiendelea kidogo tunaonekana umekwenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kikubwa lazima tupokee kile ambacho Mungu anataka tupokee. Nilikuwa naongea sehemu moja, walikuwa wanajenga kanisa. Nikamwambia mpaka mchungaji, unafikiri kwa nini mnajenga kanisa? Kwa nini mnajenga madhabahu? Tunajenga kanisa, tunajenga madhabahu pamoja na mambo mengi na yote yatakayofanyika mahali hapo, lakini kubwa ni kwamba Mungu apate mahali pa kusema na watoto wake. Kwa hiyo ni lazima tunapokuja nyumbani mwa Mungu, Mungu atuhudumie. Bwana asifiwe sana. Tunajiachilia mbele za Mungu, tunamhudumia Bwana, lakini kubwa zaidi Mungu atuhudumie, kwa sababu neno la Mungu ndio kila kitu. Tunaposikia ahadi za Mungu kwetu na maneno yake ndio kila kitu kwetu. Mungu mwenyewe anasema yeye amezikuza ahadi zake kuliko jina lake mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anataka tusikie anasema nini katika maisha yetu. Hilo ndio kubwa. We can dance, we can do whatever. Tunaweza tukatiana moyo, tukafurahishana, lakini lazima tusikie Mungu anatuambia nini. Na namshukuru Mungu sana. Toka Bishop anaongea, nikaona ni msingi wale ambao naenda kuongea leo. Mama amekuja ameongea ni yale. Kwa hiyo nina uwepesi wa kuendelea kwa sababu introduction imefanyika vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki hii nakuta Mungu anataka niongee na kanisa la Bwana, tukumbushane. Unajua kama wachungaji tuna kazi ya kukulisha chakula cha Bwana. Bwana asifiwe sana. Sasa nichukue wachungaji hata wa wanyama wa kawaida. Ni jukumu lake kuwapeleka kwenye malisho. Ni jukumu lake kuwapeleka kwenye maji. Bwana asifiwe sana. Lakini ni jukumu la mchungaji pia kuwapeleka kwenye josho. Nini? Ili wakafanye nini? Wawe safi. Ni kazi ya wachungaji. Sasa leo katika zote hizo nakupeleka kwenye josho ili tutoke tuwe safi, utukufu wa Bwana uonekane. Haleluya. Na nakupelekaje leo? Tumeamriwa kupendana. Uyashike sana maneno haya ninayoyatumia. Tumeamriwa kupendana. Maneno Mungu amenipa wiki hii kwa nguvu kubwa sana. Tumeamriwa kupendana. Tumeamriwa. Nilikuwa nimekusudia kuanza katikati ya wiki niendelee hii mpaka leo nimalizie, lakini nimejikuta ratiba zangu pia zimekuwa ngumu ofisini. Lakini Mungu amenipa nafasi leo, taongea kwa sehemu ambayo itatusaidia leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeamriwa kupendana. Mtu wa Mungu, na naomba Mungu anipe nafasi, anipe utulivu mkubwa niongee ili yaingie taratibu mpaka uyasikie vizuri. Nataka nikwambie wokovu tulio nao. Or I can say salvation is nothing but love. Wokovu tulio nao, watu wameudadavua kwa namna zote, lakini mengi nataka nikwambie tuyasema ni kama yanayo support tu, lakini unapoongelea wokovu, you are talking about love. Unaongelea upendo.
Unapoongelea wokovu unaongelea nini? Pendo. Unaposema nimeokoka, maana yake una pendo ndani yako. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Umeona wokovu hapo? Mungu aliupenda ulimwengu na akapenda waokoe wanadamu, akamtoa mwanae. Kwa hiyo wokovu huwezi kuzungumzia mbali ya upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome maandiko alafu nikuzungumshie. Kwanza tuanze Mathayo 22:34. Mathayo 32:24. Nataka nikutembeze taratibu mwana wa Mungu. 22:34. Maneno haya tunakumbushana, wakati mwingine tunayasahau, wakati ndio yamebeba kila kitu katika maisha yetu kama kanisa. 34. Na Mafarisayo waliposikia kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati amri ipi iliyo kuu? Ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Na amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu ambao wanasema, wengine wakati nimeokoka nilikuwa nasikia wanasema sisi tumeokoka hatujifunzi amri 10. Kwa hiyo wanawanyoshea kidole wale wanaofundisha amri ya kwanza ni hivi, amri ya pili ni wanasema sisi tumeokoka hatufundishi tena hizo amri. Nataka nikwambie ni kosa kubwa sana kutamka hivyo. Tunajifunza bado zile amri. Isipokuwa Yesu Kristo amekuwa more smart. Amejaribu kutuonesha kwamba pamoja na kwamba zimetajwa ziko nyingi, lakini zote hizo zinabebwa kwenye amri mbili tu. Nikisema moja basi ni upendo. Yaani amri zote zimebebwa katika nini? Pendo. Sasa mchungaji unasemaje? Biblia inaposema kwa mfano kwenye Torati anasema usiibe. Manake mpende jirani yako. Ukimpenda huwezi ukamwibia. Haleluya. Wale wanaokuja wanadokoa vitu vya watu kusibu, yaani wewe una roho ya shetani kabisa. Na mimi siku ile nilisema, yaani lazima Mungu tufike mahali lazima ashughulikie watu katika namna isiyo ya kawaida. Haiwezekani watu wa Mungu waje kanisani afu wanateseka kanisani. Yaani wanakuja kanisani hawako huru kanisani. Mara watembee na vibegi, mara wafanye nini, kwa sababu kuna mtu ameamua kutufanyia fujo. Nataka nikwambie mwendo tunaotembea nao utaona vitu vitakavyofanyika hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima pawe mahali sio pa mchezo mchezo. Pendo la Bwana lazima litamalaki na lituongoze katika jina la Yesu. Ukimpenda jirani yako, huwezi ukamtamani mke wake. Unaona jinsi zilivyokusanywa pamoja hizo. How dare you? Unawezaje ukaamua ufanye uhalifu na mke wa mtu wakati amri kubwa inasema mpende jirani yako? Unawezaje? Haleluya. Unawezaje? Huwezi. Kwa ndio maana yule alipouliza kwa kumjaribu Yesu, alipouliza akitaka kumjaribu Yesu, Yesu akampa jibu sahihi kabisa. Na namshukuru sana yule Farisayo aliyemuuliza Yesu, maana Yesu ameweza kutuonesha kwamba zile amri 10 samale yake ikoje. Ile ndio samale ya Torati yote. Amesema hapa, anasema hivi, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Kwa hiyo Torati yote inazungumzia upendo. Agano Jipya limekuja kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Therefore, Biblia yote hii inaongelea nini jamani? Upendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo tunapendanaje? Tunakaaje katika upendo? Na nataka tuwe very specific. Tumeamriwa kupendana. Haleluya. Nakwambia leo nawapeleka kwenye Joshua. Naweza nikawa ninakukomandi kidogo. Haleluya. Tumeamriwa kufanya nini? Kupendana. Sasa mimi Nicholaus ni nani? Mimi ni nani? Nikusemee kwa wepesi wakati ni amri. It is a command. Ni amri. Maana tumefika mara wakati mwingine kupenda tunachagua. Tunadhani unaweza ukaamua kwamba kupenda ni chaguo langu. Aidha nampenda Mama Mwando au simpendi. Nadhani mimi nachagua kama Nicholaus kwamba nimeamua kumpenda Mama Mwando alafu Delia simpendi. Yaani hiyo umejichagulia mwenyewe. Lakini nataka nikwambie kama ni mtu wa Mungu huna hilo chaguo. If you are the man of God, you are the woman of God, you have no that choice. Ni adui amekudanganya mpaka unachagua. Hata ukiuliza swali pale kanisani unawapenda, kwa kweli nampenda fulani na fulani na fulani, wewe ni mpagani na Mungu hayuko ndani yako. Haleluya. Haleluya. Kwa kusema hivyo, yani hapa niliposimama mbele hapa, utake usinitake, umeamriwa kumpenda Mungu hiki. Yaani vyovyote nilivyo, utake usitake, lazima unipende. Lazima umpende bishop, lazima umpende mama, lazima umpende huyo jirani yako uliye naye. Ni amri. Mungu amenipa neno hili niongee nanyi kwamba tunasoma kwa wepesi sana afu tunayaacha wakati ndio amebeba kila kitu. Ni amri. Ongeza na sauti kidogo. Watu wa Kanaani, tukitaka Mungu aonekane mahali hapa na Mungu akae katikati kwetu, si kwa activity tulizo nazo, si kwa vitu tunavyovifanya vingi, si kwa matukio tulionayo, lakini ni kwa kukaa katika upendo. Hata mwana program nzuri za namna gani mmezidesign na mmeangalia sample models mbalimbali, wengine wanafanyaje katika nchi mbalimbali, lakini nataka nikwambie iko model ya Yesu Kristo ya kwanza. Kabla hujaleta model zingine, lazima mpendane. Ninajua Mungu tunaimba sana, tunampenda. Na leo tumeimba hapa, ninakupenda. Lakini si ajabu kukuta wale wanaoimba napenda nampenda Mungu, katikati ya hawa wanaoimba ukashangaa hawapendani. Kanisa sasa, ninakupenda Mungu wangu kwa neno lake. Unapoimba ninakupenda, anacheki. Anacheki Joyce na Agnes hampendani. Hizo sifa hapokei. Haleluya. Haleluya. Wewe nisikilize tu. Nimetumwa niseme hivi kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na lazima niseme, lazima nikuelekeze, nikulete katika vile Mungu anavyotaka tutembee. Mungu anapotazama kuna vitu vingi anataka afanye kwa kanisa. Kuna vitu vingi anataka atende, lakini anazuiliwa kwa sababu hawezi akakaa pasipo na upendo. Mungu ni upendo. Pakiwepo na chuki, my friend. Kukiwa na chuki katikati yenu, yani hata muimbe nyimbo, mununue na vyombo na maspika, muone haya hayatoshi, mkaongeza mengine, hayatawasaidia. Lakini palipo na upendo, hata tukaondoa spika zote, tukabaki hatuna chombo hata kimoja, Bwana atatembea katikati yetu. Haleluya. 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 Lazima turuhusu kanisa la Bwana liwe kanisa la Bwana. Watu wa Mungu wawe watu wa Mungu. Hii sio dini. Haleluya. Hili ni kanisa la Bwana. Sio dini kwa maana unayojua wewe. Inaweza kawa dini sababu ukiuliza kusema dini yangu ni hii, lakini sio kwa maana hiyo. Yesu Kristo ametuita kama wana wake ambao ametuitia upendo. Tusome. Wanasema Pastor Mungu sasa anaongea.
Amesoma wapi hayo? Soma Yohana wa kwanza 4, soma mstari wa 7 mpaka 12, 16 mpaka 21. Bwana akusaidie usikie maneno haya, na Roho Mtakatifu aondoke nao utakapokwenda nyumbani. Maneno haya yaendelee kusema na wewe kila wakati, na kubwa zaidi uyatendee kazi, ukae katika maneno haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 6, Yohana wa kwanza sura ya 4, Biblia inasema, anza mstari wa 7 kwanza. Wa 7 inasema, wapenzi na mpendane. Ni Angumbwike alikuwa anaongea. Watumishi wa Bwana, ni Angumbwike alikuwa anaongea. Wapenzi, kwanza muongeaji mwenyewe Yohana anaonyesha yeye kwanza anawapenda anaongea nao. Ndio maana ameanza na neno la nini jamani? Wapenzi na mpendane. Kwa kuwa pendo unatoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na nani? Na Mungu, naye anamjua Mungu. Nitakuwa nasoma hivyo huku naongea kwa sababu sina muda mrefu sana. Kuna watu wanaosema kwamba I know God, mpaka una somo kumjua Mungu. Unafundisha watu kumjua Mungu. Wakati hapo hapo unaweza wewe kuna watu unawachukia. You don't love them. Don't like them. Lakini somo unalo zuri kweli la kumjua nani? Mungu. Leo nakupitisha katika oven ya Bwana. Na hilo somo lako unalofundisha uingie nalo katika kikaango hiki. Likitoka manake uko salama katika jina la Yesu. Likiungua manake jipange upya, uanze upate upendo kwanza, uive kwenye upendo ndio uanze kufundisha watu kumjua Mungu. Lazima uingie kwenye oven leo na somo lako la kupenda la kumjua Mungu. Unajua kufundisha kumjua Mungu tu kwa sababu ukimwomba Mungu anatenda hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Kabla ya hayo yote, kabla ya hayo yote, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Unasema nimezaliwa mara ya pili. Je, unapenda? Ni kuzaliwa mara ya pili kwa namna gani ambapo unajikuta kuna watu huwapendi? So sad nowadays. Unashangaa kanisani kuna mtu hawezi akamsalimia akampa mkono. Ni sababu gani? Yaani wewe umehusika kiasi gani mpaka usiweze kumsalimia ndugu yako? Kama sio pepo ni nini? Nguvu ya kurudisha mkono usimsalimie ndugu yako imetoka wapi kama sio pepo yuko kazini? Umezaliwa kwa nguvu ipi? Aliyezaliwa na Mungu amejaa upendo. Umepata wapi? Umeipata wapi? Umepata wapi nguvu ya kuto kumsalimia mtu? Umeipata wapi wewe? Umepata wapi nguvu hiyo? Hata ikipigwa praise and worship, oh, nakupenda. Unampenda nani wewe? Who are you loving? Nimwambia leo ninawapeleka kwenye Joshua. Hallelujah. Nawapeleka kwenye Joshua, mkubali tu. Yaani mkubali tu, ukikataa hujazaliwa na Mungu. Mimi ujumbe huu hata mke wangu anajua, wala sikuwa na mpango nao. Wala sikuwa na mpango nao. Hata sikuwa na mpango nao. Wala, lakini Mungu mwenyewe anayelitazama kanisa lake amenituma kwako ya kwamba siku zimekaribia, kwa mwenendo tunaokwenda nao huenda tusimuone Bwana. Haleluya. Haleluya. Umeona kwamba taratibu, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Sasa Mungu mke analisema tu. Wangapi wanaiamini Biblia? Umesikia Biblia inavyosema? Yeye asiyependa hakumjua Mungu. Wangapi wanamjua Mungu? Utanyosha mikono. Lakini kuna watu huwapendi. Kuna watu huwezi kuwasalimia. Lakini wangapi wanampenda, wanamjua Mungu?
Wanaompenda Mungu, ninakupenda. Utaona Mungu anawahitaji watu wa design. Leo kubali kama unavua koti vua, ili usikilize vizuri katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Oh, na nikifika kwenye maeneo kama haya, sihitaji sana uniambie oh, it's good. Ninaleta Bwana alichotaka nikuletee. It's up to you. Lakini kwa sababu mimi nakupenda, wewe nisikilize tu. Sikiliza neno analo Bwana kwako asubuhi ya leo. Haleluya. Katika hili pendo la Mungu, sasa mpaka mstari wa 12, lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Simuona pendo lake lilivyo. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kwa kiparadisho cha dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu. Unasikia? Na pendo lake limekamilika ndani yetu. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu. Okay, sasa tunaingia kuomba, tunafunga na kuomba Bwana awe katikati yetu. Okay. Ninawapa condition leo. Tufunge sana na kuomba Bwana akae katikati yetu. Lakini namba 1, ili Bwana akae katikati yetu, haianzi na kufunga na kuomba. Ila sasa kama kufunga tunataka kufunga na kuomba, basi tuanze kutubu na kujitakasa ili tupendane kwanza, ndipo tuendelee na maombi ili tumpe nafasi Bwana ya kukaa katikati yetu. Kwa sababu Mungu ni upendo. Kwa hiyo upendo ukiwepo ndio unaomvuta Mungu mbinguni, kwa sababu attribute yake ipo katikati yetu. Kama attribute ya Mungu haipo, yaani kama ile sifa ya Mungu haipo katikati yetu, haijalishi tunafanya nini, Mungu hatakuwepo. Wewe unaposikia kanisani wapo wanasema kanisa watu, oh, fulani kafanya hivi, kamfanya hivi fulani, fulani kamfanyia hivi, kamdhulumu fulani, fulani kazini na fulani, fulani kafanya hivi. Ukisikia hayo, ujue hao watu hawana pendo la Mungu. Kama unampenda jirani yako, utamdhulumuje? Utamdhulumuje? Kama unampenda jirani yako, utamwangushaje kwenye uzima wakati unajua Mungu amemkataza? Utaanzaje? Kwa hiyo cha kwanza kitakachokuzuia kutokufanya mambo yote maovu ni lile pendo la Mungu ndani yetu. Kama Yusufu alimpenda Mungu, yule mama alipotaka kuzini naye akasema, nimpendeje Mungu wangu uovu mkuu namna hii? Kwa hiyo wewe tendo unalotaka kulifanya unasema, nimpendeje Mungu wangu uovu mkuu namna hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mstari wa 12, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Biblia imesema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Yaani ukamwona Mungu huyu hapa, ukasema yes God I love you. Oh, you are big God, I love you. Oh, mwah. Hakuna kama wewe. Hayupo hata mmoja. Yohana amesema hayupo hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukipendana Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Ukamilifu wa pendo la Mungu ni Mungu kukaa katikati yetu. Yaani Mungu anakaa kati yetu na pendo lake ndio linaonekana sasa limekamilika. Nataka niwaambie wapendwa, tukifanikiwa hiyo 100%, yani tukaiweka hiyo mahali hapa hapatoshi. Mahali hapa hapatoshi. Mimi nawaambia kweli kama mtumishi wa Bwana, tukipendana mahali hapa hapatoshi. Lakini tusipopendana